Ona,
Unaona? Unaona? Lazima tuende kwa besti, mvua inaongezeka.
hii ni kizuizi. Tunaenda mvua inaongezeka.
Hii itabidi twende. Itabidi twende. Ona tu venye inaongezeka. Angalia tu.
Hii ni kidonda.
Hii ni kizuizi, hii si kitu kingine.
Hii ni kizuizi.
Juu huyo mtoto ni mtoto from hell. Na mbona ndio Anthony akuje na tupate kitabu hiyo kitu kwa
Ule mtu wa jana, huyo ndo Anton.
Eh, huyo ndio Anthony.
Huyo ndo Anthony, huyo Anton, ndio anakuanga Anton.
Kai. Na alikuwa anakaa aje?
Sasa ndio kitu nilikuwa nakuambia, sasa tukitoka pale kupiga nduru, Anthony alikuwa ni kama hatujui kama ni kuwa murdered ama nini limfanyikia. Kwa sababu
Mimi jana nilistuka nikimwona, nikasema ni huyu mtu ndiye alikuwa ananikujia kwa ndoto.
si ni huyo. Na sasa huyu mwenzenyu ako wapi na venye mvua inaanza hapa?
Oh. Gai, ama alienda maombi.
Ni kama sasa unajua amesema anakuja.
Ah, mimi niliambia anaenda maombi asubuhi, tunakaanga na yeye. Aliniambia anaenda maombi, atakuja.
Oh.
Mimi sikuwa najua tunaweza kaa hiyo masaa yote.
Na amekawia.
Hai.
Inafaa kuwa amerudi bana. Sababu hii saa hii ni too much.
Atatupata kweli.
Hebu tusimame pale, hii mvua. Mtashuka, kuja kushikilia hata nikuwa gentleman. Twende kazi. Unajua kuwa gentleman ni nzuri sana.
Woo!
Hapo kama sawa.
Wewe. Na hiyo mvua inakuja.
Short na sasa ataona na mguu huko.
Sasa hii mvua itampata huko.
Haki na venye mvua inakaa mingi.
Haki.
Na niko na soda ya red, si leo ndo nini itaribika.
Na nani amekwambia uvae sweta ya red?
Eh.
Na wanasemanga radi inapiga watu kuna sweta ya red.
Ama nivae.
Wewe unaona mimi nimevaa hii, nimevaa hii.
Malai.
Mimi navaa vizuri, si ndio?
Ah, wewe uko sawa.
Changa.
Nivae ndo nisipigwe na radi.
Ah, utakaa nayo.
Aweka tu nayo. Sasa sijui kama hapa kuna mahali mtu anaweza kujikinga. Ni kali. Sasa huyu mwenzenyu, sasa yeye sasa tutakaa hapa na mvua. Ni kali sana. Na mvua ndio hiyo. Lakini wewe usijali. Unaona vile uliona huyu Anthony? Huyo sasa ndiye Anthony tena.
Sasa kumuona mtu mzuri sana. Yaani niona vizuri. Vizuri ilikuwa mzuri sana. Huyu uliona vizuri.
Hata mimi niliona vile jana niliogopa.
Ai!
Nikasema, kumbe ni mtu ndiye alikuwa akinifuata kidogo.
Ndio huyo sasa. Hiyo mvua pia inapiga vita vizuri. Hata usonge songe huko kidogo basi.
Hii ni kizuizi. Hii ni kizuizi na polisi.
Juu ilikuwa tuende tuone tu pale Anthony alikuwa, sio?
Eh.
Juu tunafaa tuende hapo, tulikuwa tujue ni nini imefungwa. Sasa mvua inatufunga.
Kwani tusiende. Hii ni kizuizi, hii ni kizuizi sasa.
Tusingoje huko. Hii ni kizuizi.
Eh.
Mungu atoe hii kizuizi.
Na imeshinda kwa jina la Yesu.
Kweli.
Imeshinda.
Hapo uoneshe tu pale tu, hii nayo hii ni kali.
Sasa hadi saa mpaka asubuhi.
Sasa ile
Ule kutoka mimi na yeye.
Eh, tulikuwa.
Wewe walienda na yule mtoto.
Nilienda na yeye.
Hiyo mtu inakuja. Hii ni hatari.
Fanya aje?
Tutafanya aje? Sasa tumefika kama pale interchange. Interchange.
Hii ni kizuizi.
Hii ni kizuizi.
Mimi najua hii ni kizuizi.
Hii ni kizuizi, si kitu kingine.
Na imeshindwa Ishindwe.
Ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa. Ndio tulikuwa tunaenda kufanya kitu alafu kumbe ndio na hata venye jua ilikuwa imewaka.
Ona kutoka huko nyumbani, jua ilikuwa imewaka.
Kali sana. Alafu tutafika hapa ndio mvua inanyesha hivi. Hii ni kizuizi kabisa kabisa. Hii hata tusikae hapa. Hii tafuta hii twende tu. Ama tufanye hivi, kila mtu mmoja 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 mmoja. Mimi mwenzangu, mimi mwenzangu. Ndio.
Enda wapi? Ah, oh, wapi?
Wangu ni wapi? Sasa mimi nitakaa hapa na hivyo. Sasa mimi nisimame hapa.
Enda wapi?
Sasa niinue hivi.
Enda wapi?
Na sasa nilitoka na hizi. Sasa sikuwa najua. Nilikuwa najua tunaenda hapa kurudi. Hii si kitu nyingine, hii ni kizuizi. Na lazima itashindwa. Hii lazima ishindwe. Sasa besti, si besti pale hapa ananyeshewa sasa.
Ndio mpaka asubuhi na hata kama asubuhi. Hela mtoto wa huyu hata shangaa tutaenda wapi?
Mtoto wangu kuna makubwa.
Sasa na walianji toka akienda na yeye.
Na huku ni ngumu sana kupata nyumba. Huku ni ngumu sana.
Huku utapata watu.
Sasa huko pale tunaendanga maombi kama alienda pale na vile pale inakuanga.
Kama
Kai, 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 hii hata sijui leo tutafanya aje. Tulie wewe usijali. Hey, hii leo mimi niko tu majukumu, hii hata sijui nitafanya namna gani. Lakini mimi nakuambia, unaona wewe ulisema ile vishka yenye ilikuwa ndani yako.
Na kama mimi nilikuwa na kigizwa hiyo kitu kichwa.
Ni kweli vile serikali.
Nilipita huku kutoka umesikia kitu. Yaani amerogwa. Unajua kitu ya kurogwa.
Kweli kweli.
Hiyo ndio ilikuwa roho kuongea. Ya kitu yaani siku naongea lakini inainua hapa nikiongea.
Eh. Ishindwe katika jina la Yesu.
Ah, ishindwe.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Nilikuwa nimeongea bana. Unachoma kuchoma kuchoma kama kuchomwa.
Unachomwa kabisa.
Yaani nilikuwa sasa nimeungua mikono.
Hey!
Si ndio?
Nilikuwa pia nimeungua.
Uliona venye mimi nilirusha chain?
Eh, ulisikiaje?
Hey! Sitairudia tena.
Hii ni kali.
Hey, nilipigizwa jana hiyo siku. Hiyo siku ingine nilipigizwa.
Nasema kutigizwa kutigizwa.
Na sikulala. Sikulala.
Hii ni kali.
Hiyo siku sikulala. Unajua hiyo siku sikulala kabisa.
Haukulala.
Eh.
Hii ni kali. Yaani mimi nashangaa ati tunatoka tukijua tunasonga, ndio. Najua nimesikia kapita hapa, alafu tunakaa kidogo wanaangusha mvua. Hata kama mvua tunasemanga ni baraka, lakini hii inaangusha kizuizi. Hii ni kizuizi. Unajua saa ingine kuna hii mambo ya Mungu inaweza kuwa unataka kwenda mahali lakini inaweza kuwa ni kizuizi na pia inaweza kuwa ni Mungu ameishukisha to protect from something.
Kwa kweli.
Unaweza pata, unaona?
Eh, kila jambo hufanyika na sababu.
Maybe tungeenda basi.
Hiyo pengine ni sababu Mungu unajua hii mvua ni ya Mungu.
Yeah. Mvua kila kitu ni ya Mungu. Inaweza kuwa inaanguka kwa sababu maybe sisi tungesema tunaenda beshti arudi, sisi kitu tufanyikie hapo mbele.
Kwa sababu eh, ukweli.
Unaona? Juu kama sasa hivi
Ukweli. Hapa tukuza Mungu.
unaona kama sasa hivi tumefikisha mpaka pale Anthony amefika sasa.
Eh.
Anatuambia kuna mahali ameweka na mtu atakudirect nyuma. Aliona Martha akipatiwa direction.
Eh.
Unaona? So inaweza kuwa maybe alikuwa anasema maybe pia pale tunaenda Anthony ako mahali na bado anataka, unajua ni kama kuna kitu Anthony anajua na lazima sisi tujue kabisa. Unaona? Mimi nasema kama ni kizuizi leo tunaikemea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu
Tunavunja vunja minyororo katika jina la Yesu. Hakuna kitu itatusimamisha kwa hii mission.
tunaikatakata katika jina la Yesu. Hakuna katika jina la Yesu.
Hakuna kitu itatusimamisha.
Hakuna katika jina la Yesu.
Yote yenye inajaribu kutusimamisha leo tunaikemea katika jina la Yesu.
Tunaibonda bonda katika jina la Yesu.
Tunaibonda bonda, tunairudisha kuzimu.
Katika jina la Yesu. Tunairudisha.
Ikikuwa ni Mungu wewe umetuzingira na hii mvua ndio tusipate kitu yetu huko mbele tusimamishe, tunakupatia sifa na shukurani.
Tunamkemea. Amen.
Lakini kama ni ibilisi, tunamkemea, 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 tunatuma moto, tunatuma moto katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu tunamkemea, tunamkemea. Hey. Tunatoa moto katika jina la Yesu.
Mungu, kila kitu umepanga sisi tufanye, lazima tutafanya.
Mungu atatenda.
Mungu tafanyika.
Kama ni Anthony kufungua hizo minyororo vile alisema, na ile kitu ameweka kwa kifua yake ni nzito, leo tunaitoa kwa kifua yake.
Mungu ametuita tufanye, lazima tufanye katika jina la Yesu. Mungu anajua tunasimama.
Tunajua Mungu kuna kitu imefichwa pale ndani na ni kitu kubwa, lakini leo tutaifunua. Mungu utatupatia uwezo, tutajua ni nini imewekwa pale. Amen, katika jina la Yesu. Hii mvua itasimama, ikuwe nini ama nini, lazima itafika.
Na itaisha.
Kama wewe ulisema ndio, yes, kazi yake lazima, ndio.
Mungu ametuita tufanye kazi yake. Lazima tufanye kazi yake. Musa aliitwa afanye kazi ya Mungu.
Amen.
Kama Mungu ametuita tufanye kazi yake, hii mvua itasimama.
Itasimama, itasimama.
Itasimama katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na ndio hiyo, unaona inasimama, unaona imerudi chini, inasimama.
Unaona? Nimekwambia. Nimekwambia aje? Mungu kama anatuita tufanye kazi yake. Sasa Musa nini anasindikisha watu wa Israeli. Atatuzindikisha na tutavuka hii nini?
Hii mto ndio Kana lazima.
Hii mto na tutaenda hiyo side nyingine. Lazima tuone Kana.
Kana tunaenda.
Tunaona Kana, tunaiona na tunaingia. Sasa tukuona, tunaingia katika jina la Yesu.
Ndio tunaingia kabisa. Hey, mimi hata nashangaa huyu, yani hiyo siku kidogo tu yani hadi neno ameanza.
Amen.
Wewe unajua ile siku ya kwanza nilikuombea. Huyu siku ya kwanza nilimwambia kitu tu niliniambia huyu kuna Mungu atamtumia. Hata hii wakati vitu vinye ulimpata hiyo nini akwangi hivyo.
Eh. Oh.
Huyu sasa ndio yeye real.
Huyu ndo Mungu sasa.
Huyu hizo ni hiyo pepo ya Vishka ilikuwa inataka kumrudia.
Oh. Naona saa yako sawa.
Sasa unaona hadi neno.
Tena anajua mambo ya Mungu. Ni vizuri.
Kama ni Mungu ametuita tutaenda.
Lazima tutaenda.
Lazima tutaenda.
Hakuna kitu itatusimamisha. Hata tunyeshewe tukue maji yote tupu, tumwagike maji.
Nakwambia Mungu akikuita usiangalie nyuma.
We.
Usiangalie nyuma. Unaweza kuwa na mashida mingi kwa barabara. Kuna mashida mingi, lakini Mungu akikuita ni wewe amechagua.
Enda.
Unaenda.
Enda.
Unaenda.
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 Wewe utakuwa pastor. Wewe utakuwa nabii. Na vile niliambiwa nisiwawache, mimi sitawawachilia. Mpaka tufanye hii kitu, hata tukienda wapi ama wapi. Mimi na nyinyi hapo na hapo.
Nakwambia eli kwa Mungu. Ile ndio anatoa Mungu. Eli kwa Mungu. Kwa shetani na kwa Mungu.
Heri kwa Mungu.
Eli kwa Mungu. Nakula fruit na kwa Mungu, naona fruit eli kwa Mungu. Mimi sana kwa huko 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 huko. Yaani chakula ni shida. Yaani maisha ni ngumu, pesa ya nyumba ni ngumu kupata, lakini kwa Mungu nywe hivi nywe kama ya maji naenda hivi inaenda tu nywe.
Kila kitu sawa. Venye hii inaenda. Mimi tena hii lazima tutamaliza hii.
Sasa ni hivyo.
Hakuna kitu itatuleta.
Sio usijali.
Mimi sijali.
Tutaenda. Na basi, kwa hiyo mali yako anaenda tu kuomba.
Tutaenda.
Namjua huyo na maombi na yeye namjua. Maombi ya sawa kabisa.
Nasema hata sasa pale yako bado anaomba.
Sasa naomba.
Naomba.
Hiyo ni kali.
Anyway.
Hiyo ni noma sana.
Na nakwambia sana.
Yaani
Mungu anafanya vizuri sana. Amenitoa kwa mashida nyingi sana. Nasema ni asante.
Kweli.
Mahali umenifikisha, haki Mungu amekutuma, umenisaidia sana.
Lazima, hiyo ni lazima. Lazima. Mungu ndiye anajua hizi vitu zote.
Bila Mungu unajua tuwezi.
Bila Mungu hakuna kitu inaweza fanya.
Hakuna kitu. Nakwambia kwa shetani kubaya.
Sana.
Kila kitu unataka kufanya lazima uwekelee Mungu wa kwanza.
Ni kukula tu meno, kukula tu meno, kukula tu meno. Lakini kwa Mungu, huku sitoki kwa Mungu.
Usitoke.
Sitoki.
Usitoke.
Huku naishi milele, huku naishi milele.
Huku lazima.
Mungu mpaka ananitumia, nimekubali.
Na atazidi kukutumia. Wewe utatumika, mimi nakwambia ukweli. Venye sasa naona uko strong hivi.
Na wewe vitu zenye Mungu anataka umfanyie.
Nafanyia hiyo nayo nini? Hiyo minyororo ya shetani imetoka huko.
Umejitolea.
Nishakata kata minyororo ya shetani imeshatoka huko.
Itoke kabisa.
Huko ni nyuma.
Huko ni nyuma.
Nyuma.
Na hivyo ndio inafaa.
Sasa nafuata
Msalaba. Unafuata nini?
msalaba.
Unafuata nini?
Msalaba.
Hiyo, ndio hiyo. Na hivyo ndio tutaenda na tutafika mpaka mwisho kabisa.
So tutaishi hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Ati kizuizi na kiziba tusiende kumaliza misheni Mungu ametupatia.
Hey.
Tuende kusumbua watu.
Hatatuweza.
Shetani hawezi. Kwa sababu mimi niko sure, unaona venye nilikuwa nasema, unaona venye wewe uko, huyo bwana wako anatumika na hizo vitu za vishka.
Hawezi.
Unaona?
Na sasa irudi na leo.
Ajai, si last.
Na simu. Na simu.
Hata simu hapatikani.
Akupatikani? Nashinda nikimpigia tu simu simu simu.
Haipatikani.
Hiyo miaka 3 umesema mmeona miaka 3.
Mm.
Hapa huyu anaweza kuwa ni Victor mwenyewe.
Inaweza kuwa
Inaweza kuwa ni Victor mwenyewe huyo Vista. Unasema huyo Vista huyo.
huyo Vishka. Mm.
Anaweza kuwa ni yeye.
Inaweza kuwa ni yeye, si ndio?
Miaka 3.
Mm.
Hiyo inaweza kuwa ni yeye.
Huyo ni huyo Vishka. Huyo si mtu mwingine. Huyo ni huyo Vishka. Mimi niko sure ni huyo Vishka. Sasa amekuja kwako, wewe kadhani ni binadamu.
Wapi?
Na amepanga hata mtoto wako inafaa tumuombee kabisa. Unafaa tumuombee. Kama ni unajua tunaweza kaa tu hivi tunaona mtoto na maybe spirit ya Vishka pia unajua ile roho pia maybe iko kwa kwa sababu ulizaa na yeye.
Kwake.
Anataka kuamsha another generation. Unaona? Tutaombea mtoto kama ni hiyo roho ya Vishka itoke kwake, mtoto akuwe na Mungu.
Na Mungu, huyo mtoto wako.
Mm.
Huyo mtoto wako utamweka kwa Mungu.
Kabisa.
Anaweza kuwa huyo alipata mtoto, huyo Vista atumie kama sacrifice na hatapata.
Mm. Atapata.
Ushinde katika jina la Yesu.
Najua shetani anafanyaga hizo vitu.
Atapata.
Hizo vitu ndio zinaendanga hivyo.
Mm.
Na hatapata.
Atapata.
Huyo mtoto unafaa umweke kwa nini?
Atapata. Kwa maombi kabisa.
Kwa maombi kabisa, kwa maombi.
Mm.
Na Sean
Hapo umesema kitu ukweli kabisa.
Sacrifice kwa mtoto wangu.
ukiomba, unaombea mtoto kabisa.
Hata maybe ndio maana beshte amemchukua, maybe ameenda kumuombea.
Okay.
Haki.
Inaweza kuwa alimchukua asubuhi, lakini alienda na yeye amuombee.
Na kuniambia chochote.
Kuomba kutoa hiyo kitu.
Okay. Ama Mungu alimuonyesha, alitoka tu asubuhi akaniambia, mimi nimeona tu kwa maombi, nikamwambia tu mimi sijafanya kazi, nifanya kazi, tutakupata na Sean, tutaenda kupata kwa maombi.
Mm. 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 Kupata kwa maombi. Mm.
Ai, ama ndio ilienda, Mungu alimnenea usiku.
Anaweza maybe ni kama Mungu alimuonesha. Unajua hiyo ni Mungu alimnenea.
Ni kweli.
Hiyo ni Mungu amemnenea. Kwa sababu hiyo kitu na mimi nafikiria alafu hiyo pia amefanya. Mm? Hiyo ni Mungu.
Unajua mimi aliniambia tu.
Hadi nimekumbuka nikajiuliza.
Mm, pia wewe umekumbuka kitu kama hiyo.
Shetani anafanya anaweza kuwa anafanya hiyo maneno juu huyo mtoto wako anataka kumtumia na usikubali.
Eh. Mm. Hii.
Sitakubali.
Tunakuingisha hapa kwa maombi.
Mm. Na uko sure, acha kwanza nikuulize.
Uombe kabisa na ukipata imani.
Yeye ndo ulala naye ukapata mtoto ama mtoto ulikuja na yeye?
Sikuja na mtoto.
Au ulala na yeye ndo ukapata mtoto?
Mimi sikuja na mtoto.
Basi ndio hiyo ndio kitu alikuwa anataka kufanya, ndiye azidi kutoa sacrifice.
You see? Na hiyo tangu sasa umejua amepotea kabisa, hiyo tangu uanza sasa kujua maneno yake.
Ndio
Ameenda.
Na sasa nakwambia sasa hivi makasiriko iko mingi sasa hii.
akanipotelea mpaka wa leo.
Kwanza saa hii mbaya sana.
Makasiriko ni mingi.
Saa hii kwanza kwanza wewe ni vile tunakuwa kwa maombi.
Chunga. Uchunga na uombe.
Haki.
Na uamini.
Na usikose kuomba.
Na amini kabisa, amini kabisa, amini kabisa.
Mwambie, mwambie.
Kuamini uamini kabisa.
Wewe unajua huyu alikuwa na mimba, alishikwa na mimba. Unapata?
Ya siku moja.
One day na ikafura ikakuwa kubwa mpaka huku.
Hii siku ingine.
Yeah.
Ule mwingine msolombo.
Nilizaa hii siku ingine. Lakini nilizaa sikuona.
Wa? Ukweli?
Ndio tunakuwa.
Unapata mimba unazaa ile areba, ile areba.
Na uoni mtoto?
Hauoni? Mimi nakwambia hapa, hey, huyo mtu ni kama kuna kitu anajua kabisa. Sasa hii hata ni venye anashindwa kukufikia. Juu anajua ile maombi tumeweka pale na ile anointing.
Ile kitu ule ona rafiki yangu alipata ile kitu. Ilikuwa inakuwa kila siku, kila siku inakuwa. Ikafika mahali inakaa ya nini? Ya ndovu. Inafika huku.
Wewe unashtuka. Haya. Wewe shtuka tu.
Hey!
Haya.
Ha?
Ndio nakuambia
Mimi nilijionea maneno mimi.
kidogo
Nilijionea.
kidogo lale na huyu. Kama mimi sasa kutokea.
Kwa mandizi.
Huko huko tu pale ulitupeleka, pale tukaona nani pale chini.
Ai ni Mungu. Oh, mimi ni Mungu.
Huu nao ni Mungu alimsaidia.
Tunalalanga na yeye kwa nyumba yangu. Pengine hiyo kitu ingeniapenia. Nilikuwa nakaa sana bila kuonana na yeye. Na yeye kuja kunitembelea. Juu hiyo kama hatuko tunakalisha na yeye, tunapata hiyo kitu.
Yeah.
Hatuko tunaishi na yeye. Akuja sasa hiyo after ameambiwa imefika na mimi nikampea tu kinini kwangu, kalale kwangu. Lakini sasa siko mbaya.
Si mchana ndio mkatoka naye mkisema ati anakuambia ati shona kwa huko kwa mandizi muende.
Tuende huko. Na Mungu ni mzuri, na siku tu na maisha yangu. Tushone au ungejua.
Singejua.
Angejua.
Singejua.
Ningeenda nilale na mimi huko huko kwa hiyo nyumba yangu. Na pengine ningepata mimba mtoto nipe huyo Vishka.
Mungu naye anafanya muujiza.
We, pepo mbaya sana huyo.
Shindwe.
Pepo mbaya, shindwe kabisa.
Anatumia watu sana huyo mtu.
Sana sana sana.
Lakini huyu mtumishi wa Mungu, Mungu amemtuma.
Kweli.
Anakomboa tu kila mtu, kila mtu, kila mtu. Ni kama unaona vile Yesu alituma, Jesus alituma huku Jesus. Alituma huku duniani. Ni kama venye Masai umetuma.
Kweli kabisa. Hiyo kitu mimi najua venye, yani mimi nimewekwa hapa kuokoa watu, kutoa watu kwa hizo mazizi, hizo maminyororo.
Endelea tu na hiyo kazi yako. Endelea na hiyo kazi yako. Juu mimi alinisaidia.
Nimekuja kuwatoa.
Nilipata hiyo mimba nikazaa. Inweba ile ya uchungu kabisa.
Alafu mtoto
Wapi sikuona mtoto mimi, kama sikuona mtoto mimi.
gani?
Ana anaulizanga akina Shani. Mtoto niliona sikumuona. Mimi mtoto alisema tu.
Wakati ulizaa ungeulizia daktari.
Hadi damu haikutoka.
Daktari gani ama aliza huko kwa mandizi?
Hadi damu haikutoka damu.
Wewe unasema daktari ama tuli ule mwenzako huyo besti yake ndiye alimzalisha.
Huyo na besti yangu.
Mimi sasa nilishindwa kuingia, siwezi enda huko kwa mwanamke.
Na damu kwa mkono, hapo damu.
Nitaenda kufanya hakuna.
Wa? Huyu mtoto anakuja.
Ndio mimi nakwambia huyo mtoto wako ni kama alikuzalisha.
Sasa
Juu wewe sana, wewe ni binadamu, wewe uko sawa. Yeye ni wa mashetani. So amemzalisha ndio.
naacha nikwambie kitu kingine. Hata huyo mtoto si kwa 100%. Ndio na binadamu na huyo vishka. Kwa hivyo inaweza kuwa huyu mtoto kwa katikati, damu ni mbili.
Haki.
Unafaa uelewe hivyo. Huyu mtoto anaweza kuwa damu ni mbili.
Mbili.
Vitu zingine unaota,
Aje mbili aje sasa.
Huyo mtoto unaweza pata, sio wewe ni binadamu, wewe ni real, wewe ni binadamu kabisa.
real binadamu. Na hiyo nyingine ni vishka.
Ule mwingine ni vishka. Unapata? So mtoto ako na spirit ya dunia vizuri hii ya binadamu na ile ingine ile ya mashetani.
Damu na ile ingine. Anafaa sasa tumkomboe tu mtoto.
Huyo mtoto inafaa tumkomboe.
Hadi anafaa akombolewe mtoto.
Hiyo damu yake yote ya binadamu, hiyo ya shetani itoke kabisa.
Acha tumwambie tu kweli. Juu mtoto anaweza kuwa mara mbili. Anaweza kuwa na ile damu ya nini na ile damu nyingine.
Na maybe enda amekuja sasa ndiye azidi kufinya nani huko chini, Anthony.
Oh, mtoto wangu.
Lakini usijali.
Wewe usijali.
Sisi tuko hapa ndio maombi. Tutamwombea na mtoto atarudi sawa.
Lazima arudi sawa.
Eh.
Huyo sasa, hiyo ni kazi nyingine.
Ukiamini.
Hiyo ni kazi hata sasa itafaa tu. Unajua unaweza pata hata maybe beshti anaenda na mtoto maombi na ndio maana atataka kuenda. Unaweza pata hata kitu maybe imemfunga.
Ah, useme hivyo.
Unaweza pata kitu imefunga beshti.
Haki wui.
Yesu mfunga pesa na mtu wa maombi.
Hata kama ni wa maombi na ameenda peke yake. Unajua hii maombi inataka unaenda na watu, unapata.
By the way, hufai kwenda peke yako.
Unaweza pata kitu pia imemfunga, ndio maana haitaki tuende.
Juu ule akikosa ile nguvu ikienda kuisha, huyu mwingine anakusaidia.
Huyu anainuka.
Umeelewa? Huyu mwingine anapata na nguvu.
Hiyo itabaki kesho tuende hapo best hii hata tufai kukaa. Hata kama hivyo inanyesha. Tuende mpaka tupate beshti saa hii.
Sasa tuende. Haki
Mimi nasikia roho yangu inasema tutafute beshti. Ah, hapana.
Sasa
Ila itabidi.
Endeni.
Hii itabidi kwa sababu mbona tumeanza kuongea mtoto Na mtoto ni kama mtoto from hell. Huyo ni mtoto from hell. Unaona kama mvua inaongezeka.
Ona,
Unaona? Eh. Unaona? Tazama tena mabesti mvua inaongezeka.
Hii ni kizuizi. Unaenda
Hii itabidi. Hii itabidi tuende. Itabidi tuende. Ona tu venye inaongezeka. Angalia tu. Hii ni kizuizi, hii si kitu kingine. Juu huyo mtoto ni mtoto from hell. Na mbona ndio Anthony akuje na tupate kitabu hiyo kitu kwa drawer ya ule mtu. Alafu huyo besti amechukua mtoto ameenda naye kuomba. Hii lazima. Hapana. Hapana. Mimi tunaenda. Hii, nyinyi kama mnabaki, mimi naenda. Twendeni bana, wewe tuende. Twende. Ama fanya hivi.